Warazi inakuwa spelled as Warazi. Warazi. It means enemies, maadui, yani mahera. Arif yani fafiri, inamaanisha rafiki. Like kwa mfano kwa sentence, nyinyi kwa hawa mastudent nyote hakuna fafiri wangu, yani hakuna rafiki wangu, you are my students.
Kwa majina mimi naitwa Nyakundi.
Lakini wewe unajuanga mapainting kuanga mawenge sana. Kwanza kwa kinao wewe ni mtu wa mrenga na sio senke. Hey, alafu nakuomba brate chimokiri alepina mafafiri au wasendo ugeuka kwa razi. Alafu kanairo wacha ni kusoma my brother na my sister. Usipokuwa rata manjege wanaweza kukemba wewe. Hey. Ukitalera masansora au mkigwamocho na kusikiza kwenye sape hobe mutalera vibaya sana. Wacha mimi na kwa so hamtaki kunyita sana sana, kwanza kwa mtaa wa mio. Hey. Masanse wakimonchoka hivi, hata kama mko gwaya my brothers, hata kama mko gwaya mangete, hey, lazima mtatoboka. Na si najua na si pesa kidogo tao kama mbwegze hivi, na siku hizi kupata tao mbwegze ni ngumu. Hata tao jama. Hii Nairobi kuna mechando sana. Anyway, saa hizi mnaisi huku sape nikisikiza bila kubuya nikingoja mwere wangu Mandocho kutoka Gotta City anipeleke na mtaratara. Ai, alafu manze mira utuna manze Mandocho ayuko mawenge. Sababu juzi tu alikuja hapa akacheza na mongre ya mdenge fulani hapo mtaa. Unachezaje manze? Huyo mdenge manze kwa wako machingli mbaya. Alafu jamaa akamwago lito. Alafu ndio anakuja tu mtaa anasema huu ngeusi manze alikuwa wobbling wobbling. Na ni under 18. Brate utakembwa. Mbaya sana. Utakembwa nakwambia brate. Mandocho nakwambia utakemba vibaya sana. Anyway, kama kawa kama dagwa Kanyamo yani Nyamira na Kisu yani Kisii. Komoni mchamu. Na huyo ni nani? Okay, Komoni comedian, Komoni mchamu. Na huyo ni nani? Ni Kunya yani Nyakundi. Na mokireta machezo nitakwatandora vimbwekse sana. Na kama hao wanalinga walinao si wanao, na kama wanataka kulinao leo nakwambia mtare kuja hapa sape tujue mbii na mbiu, yani mbichi na mbivu ni gani?
Yes.
Wagwan.
Yeah.
Mimi ndio yule Komo mkali Nyakundi the actor representing Banana Run. Na hii ndio sengi ya leo. Ama sio moli wangoli gota? Gota moli ngoli? Gota. Wagwan, I tell them. Wagwan brother. Wagwan brother. One love ya. Chum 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 di mwongre. Good guy. Tell them I say. Shout awo. Awo. Shout awo.
Kwa majina mimi naitwa Nyakundi. Yani the only guy from Kisii ambaye anaitwa kwa kwaya kuweka base.
Oya students, welcome again to today's lesson, and the topic is sing. Najua mnashangaa leo nimekuja aje. I have to give you something to look forward to when you grow up. This is a post life. I'm living a post life. This is my pajamas.
Na ni weekend. So I decided to come naso hapa tukisoma lesson yetu ya Sheng. The first word is kumuok. Kumuok, it means coming. For example, leo Nyakundi amemuok, yani nimekuja. The second word is Warazi. Warazi inakuwa spelled as W A R I Z I. Warazi. It means enemies, maadui, yani mahera. Arif yani fafiri, inamaanisha rafiki. Like kwa mfano kwa sentence, nyinyi kwa hawa mastudent nyote hakuna fafiri wangu, yani hakuna rafiki wangu. You are my students. The third word is Kanairo. Kanairo, it might mean a lot of things. Now don't msitani eti ni Kanairo ni ndogo, hapana. Kanairo ni Nairobi. Yani mfano kwa sentensi ni Nyakundi ametembea kutoka Kisii kucha Kanairo. Hiyo ni mfano, sikutembea nikicha Nairobi. Sawa. Ya tatu, ya nne, Mbwegze. Kuna hiki kikundi maarufu ambacho nimementa, wanaitwa Ngumi Mbwegze. Hiyo inamaanisha ngumi ni mbili. Ngumi ni ngapi? Ngumi ni mbili. So Mbwegze inamaanisha two two. Mfano kwa sentensi, head boy akona mademu Mbwegze. Na hiyo ni kweli, by the way. Head boy, tuonane staff room. Hii si mfano, hii ni ukweli kwa sentence. Head boy, tuonane kwa classroom. Ya tatu inaitwa masasora. Masa what? Masasora. Masasora inamaanisha ni kitu singependa kuongea lakini inabidi. Masasora inamaanisha pangi. Na si pangi pale watu wanaweka pesa, ni pangi ama weed. Hiyo sitapeana kwa mfano sababu mtaanza kutumia huu mfano. Nyingine wanaitwa manjege ama wasanse. Hawa ni wale watu ukimaliza shule na usipotia bidii lazima mtakorogana huko nje. Wasanse ama wachanje, wanjege ama wasanse, hao ni police. You should be ready for them out there. Life is not fair. Kuwamocho ndo jina letu lingine. Kuwamocho ni kukunywa, drinking. Kwa mfano, Nyaboke anawamocho huku darasani, yani anakunywa vijana huku darasani. Ya mwingine ni matenge. Matenge inamaanisha matemu. Matenge, matemu. Kwa mfano, matenge wa shule hawajui kuvaa. Hiyo ni mfano. But ni ukweli kuna wengine hapa yani mnavaa. Si mtoe tu. Si mtoe tu jamani. Mnataka kutuona nini hatujaona? Mimi Nyakundi nini sijaona kwa hii dunia? Okay, unavaa miniskirt iko juu, max iko chini. Umekuja kushule kuvaa miniskirt ama kupita? Matenge wa hii shule wanavaa vibaya. Kusikiza ndo jina lingine, kusikiza ndo sengi nyingine. Kusikiza inamaanisha kutafuna miraa. Sitapeana mfano sababu sitaki muanze kufanya hizo mifano. Niko wire ndo jina lingine la sengi. Niko wire inamaanisha niko broke.
Like niko waya na mani, uko waya, nyinyi mko waya. Kwa mfano wa sentensi, wanafunzi nyinyi mko waya, sio mimi, nyinyi mko waya, mko broke. Mtu ameng'ara kama yeye anaweza kuwa waya ache. Ingine ni nauwo. Nauwo ni jina mpya ambalo limekuwa likitrend kata sio mimi na Machondo, mimi Machondo wa Kisii na huyu ni Mandocho wa Nairobi. Nauwo. Nauwo, it was derived from the word no. Si no ya no, ni no ya no ya no ya kuchua. Ingine ni kuwa mawenge. Kuwa mawenge ni kukuwa horny. Sitapeana mfano sababu hiyo mfano sio yenu. Saa hii nyinyi sikiria pembe ya masomo, kuachana na hizo pembe zingine. Ingine ni mochoka. Mochoka ni kukamu. Nyakundi leo amemochoka. Ingine ni muzingi. Mzing inamaanisha buda ama fate. Sawa. Alafu mongre. Mongre ni brain. Mfano kwa sentence. Wanafunzi wote wa klasi yangu hawana mongre. Yaani hawana brain. Wanaanguka vitu rahisi rahisi. Ingine ni kupuya. Kupuya ni being afraid. Huyu landlord mwenye ananipigia simu saa hii hachapuya. Yaani hajaogopa kuwa mimi ni Mkisii na hasira. Na asijaribu kupiga tena. Sicheki na yeye saa hii. Ingine ni sape. Sape ni ukiwa, inamaanisha kuwa pesa. Sio pesa ya Wakisii wenye hawana pesa. Ni pesa ya pesa. Like umechili kwa pesa, kwa mtaa, like kuchili kwa location. Ingine ni senke. Senke ni boda boda. Hiyo sitaki niendelee sana, najua wasichana wengi hapa mmesipanda sana na nyinyi vijana mmepandisha hao wasichana sana. Ingine ni musape ama muchwa, yani M-Pesa. Hiyo sitaki pia kutoa mfano sababu wengi wenu mmepegwa mimba nayo. Sasa zingine kama wabbling, wabbling ni water, medi ni kumeditate, simenize ni kufeel high, like ukisoma sana siku moja utafeel high, pura pura sitaki kusiongelelea. Mrenga ni car, ni gari. Alafu Kitu Peng’ ni beautiful girl. Sawa? Sitaki kuongeza sana. That's the lesson of the day, and that was your tutor, and that was your tutorist Nyakundi. And I'm out.